Tuabudu Bwana wa mabwana. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi Yesu. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, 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 Mwokozi Yesu. Haleluya, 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 Mwokozi Yesu. Haleluya, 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 Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe wote mnaonitazama asubuhi ya leo na wanaonisikia. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea another year. Ametupea mwaka mwingine ili tuweze kumpa sifa na tumwabudu na tumuinue siku zote. Bwana asifiwe. Ni siku njema Bwana ameifanya, ambayo ni Jumapili ya kwanza ya mwaka huu wa 2025. Na tunashukuru Bwana maana ameifanya siku hii ya leo ili tuje mbele zake tumwabudu na tumpe sifa. Haleluya. Bwana asifiwe siku ya leo. Kwa hivyo asante sana wewe umekuwa ukinitazama katika mitandao yetu ya YouTube. Nashukuru Mungu kwa wale wamenitazama katika mitandao ya Facebook. May God bless you so much. Kuna wengi sana wamekuwa wakinitazama na nasema Bwana wabariki na watende mema katika siku hii ya leo. Bwana ameifanya siku ya leo ili tuweze kuja pamoja na tumwabudu Yawe kwa sababu yeye astahili sifa. Haleluya. Namsalimu jote katika jina la Yesu. Bwana wabariki na watende mema popote mliko, popote mnapotazamia mtandao huu ama mnaponitazamia mkiwa, may God bless you so much. May God do you good in Jesus mighty name. Neno la siku ya leo nataka kunena tu kiasi kidogo ili tukaweze kuendelea katika siku ya leo. Najua Bwana amekuwezesha, Bwana amekuonekania kufika mahali pale umefika. Wewe unayenisikia ukiwa mahali popote ulipo, wewe unayenitazama mahali popote uliko, may God bless you so much. God bless you so much. Maana nimeona wengi wakinitazama, wengi wakinisubscribe na pia wengi wakiweza kucomment na kunitia moyo katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba Bwana wetu ni mwaminifu na yeye hakuna kitu kinatendeka pasipo yeye. Tunapoanza mwaka huu, neno la siku ya leo la kutuongoza katika safari hii ya kuendelea katika mwaka huu ni hili. Katika Zaburi ya 146 inasema hivi, katika mstari wa pili, ama tusome kuanzia mstari wa kwanza, na anasema hivi: haleluya, e nafsi yangu msifu Bwana.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi, nitamwimbia Mungu wangu ningali niko hai. Msiwatumainie wakuu wala binadamu, hakuna wokovu kwake. Pumzi yake huyo mwanadamu hutoka, hurudia udongo wake. Siku hiyo ya mawazo yake yatapotea. Number 5, inasema ya kwamba heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake, na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, aliyezifanya mbingu na nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, tumeamuka tukapewa nguvu na tukapewa uhai, tuungane na walio hai. Hallelujah. Praise the living God. Bwana ametupea uhai, tukaungane na walio hai. Na mwandishi wa kitabu hiki cha Zaburi anasema, haleluya, e nafsi yangu umsifu Bwana, nitamsifu Bwana muda ninaoishi. Tumepewa muda huu tunaoishi siku ya leo, tumuhimidi Bwana. Tunapoanza mwaka huu, tunapoendelea na mwaka huu, wacha nafsi zetu zikamuhimidi Bwana, wacha nafsi zetu zikamtie Bwana katika jina la Yesu. Kwaweza kuwa na changamoto katika ulimwengu huu, kwaweza kuwa na mambo mengi mazito katika mwaka huu, lakini jambo ambalo litatusaidia ni kufanya nafsi zetu zikamuhimidi Bwana, ni kufanya nafsi zetu zikamtukuze Bwana. Maana amefanya tuwe hai tumwabudu, amefanya tuwe hai tumtukuze, amefanya tuwe hai tumuinamie na tumuheshimu katika jina la Yesu Kristo. Inasema ya kwamba, inaendelea kusema ya kwamba nitamwimbia Mungu wangu ningali hai. Hakuna mtu atakayemwimbia Mungu akiwa kaburini. Hakuna mtu atakayemsifu Mungu akiwa kaburini. Yeyote anayepumua siku ya leo, yeyote anayetembea siku ya leo, ni vyema kumwimbia Bwana, ni vyema kumtukuza Bwana madamu ngali hai katika jina la Yesu, because you have no other time. Hauna time ingine ya kumtukuza Bwana. Haleluya. Hatuna time ingine ya kumtukuza Jehova ila tu wakati huu tungali hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Oh, wakati huu tunamoishi, wakati huu tungali hai, it's our time now we worship our mighty Father. It's our time now to glorify our holy God in the name of the Lord Jesus Christ. It is our time now tukaweze kumuita Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi kile tutakutana nacho. Bwana asifiwe. Haijalishi tutakutana na nini, lakini as long as we are living, hallelujah, as long as we are living, let us worship him. Let us give him glory in the name of the Lord Jesus Christ. Lazima kwamba tusiwatumainie wakuu. Hallelujah. In the book of Jeremiah, chapter number 17, verse number 5, inasema wanaomtumainia wanadamu wao huishi muda tu, maana huyo mwanadamu ni kama maua, wakati mwingine hunyauka, wakati mwingine utukufu wake huangamia katika jina la Yesu Kristo. Lakini wanaomtumainia Mungu watakuwa kama mlima, watakuwa kama mti ambao umepandwa kando ya mto ambao hautaweza kunyauka. Bwana Yesu asifiwe. So tunaambiwa nini? Usiwatumainie wakuu wala binadamu ambaye hakuna wokovu kwake. Wanadamu hawezi kutupea wokovu. Mwanadamu hawezi kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu hawezi kutuokoa. Na Mwanadamu akikusaidia ni kwa siku mbili tatu achoke. Mwanadamu akitaka kukuokoa atakuenda kusaidie, lakini ataimba wimbo alikuokoa. Haleluya. Ndiposa tunaambiwa siku ya leo tusiweke matumaini yetu kwa binadamu, tusiweke matumaini yetu kwa wanadamu, tuweke matumaini yetu kwa Mungu, maana yeye tu ndiye anayeweza kutukomboa, yeye tu ndiye anayeweza kutuinua, anayeweza kutupeleka hatua ingine katika jina la Yesu. Haleluya. Oh, yes Lord. Anasema ya kwamba pumzi yake hutoka, hurudia udongo. Mwanadamu kumtumikia, kumtumainia ni ya nini? Maana pumzi yake hutumtoka na kurudia udongo, hawezi kutuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo ya mawazo yake yapotea. Heri ambaye Mungu wa Yakobo mwaka huu ni msaada wake, na tumaini lake ni Bwana Mungu wake. Heri Mungu wa Ibrahimu, heri Mungu wa Yakobo akuwe msaada wako mwaka huu. Wacha Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo akuwe msaada wako siku ya leo. Wacha akuwe msaada wako katika mwaka huu tunapoendelea. Wachana na misaada ya wanadamu, wachana na misaada ya yeyote. Waweze kukusaidia tu kwa muda mchache, lakini wasahau, lakini waanze kukuletea maneno. Mtumainie Mungu ambaye akikusaidia, it was once and for all. Hakuna kurudi nyuma. Yeye akiamua ni kukusaidia, hawezi rudi nyuma katika jina la Yesu Kristo. Lakini mwanadamu ukimtumainia, yeye hawezi kukuokoa, maana maandiko inasema pumzi yake humuondoka na hurudia udongo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. So maandiko inasema nini? Chapter verse number 5, heri ambaye Mungu wa Yakobo ni msaada wake na tumaini lake ni kwa Bwana Mungu wake, katika jina la Yesu. Anayemtumainia Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo hataangamia, hatalia, hataweza kupatwa na kusononeka ndani ya moyo wake, maana Mungu atakuwa pamoja na yeye siku zote, wakati wa furaha, wakati wa machozi, Jehova atakuwa pamoja nasi. Haleluya! Bwana hatatuacha katika jina la Yesu. Huyo Mungu aliyezifanya mbingu nazo nchi, bahari na vitu vyote vilivyomo, huishika kweli milele. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi namba 7, yeye huwafanyia hukumu walioonewa, Bwana hufungua waliofungwa. Haleluya. Mwaka uliopita labda ulionewa hukumu, ulionewa, labda ulionewa mwaka uliopita, labda mambo yalikuwa mazito, labda mwaka uliopita mambo yalikuwa magumu, lakini Biblia inasema Mungu huwafanyia hukumu walioonewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza singiziwa, tunaweza itwa majina, tunaweza onewa, tudharauliwe, tunyang'anywe mali zetu na tufanyiwe dhihaka, lakini aliyeketi katika kiti cha enzi, yeye hutufanyia hukumu katika jina la Yesu kwa njia ya haki. Anasema ya kwamba huwapa wenye njaa chakula. It doesn't matter. Last month labda tulikula njaa, labda tulikuwa na njaa ya mambo fulani katika maisha yetu, lakini Biblia inasema ya kwamba huwapa wenye njaa chakula. Na inateremka kusema Bwana hufungua waliofungwa katika jina la Yesu. Bwana huwafungua macho waliopofuka. This year 2025, God will open our eyes. Ikiwa kuna macho imefungika, ikiwa tulikuwa tumefungika macho, 2025 this year, oh God will open our eyes. We thank you, King of Glory, because you'll open our eyes. Thank you, King of Glory. Maana matumaini yetu ni kwako Bwana.
Msaada wetu ni kwako Jehova, tutakutumainia siku zote, ili Bwana utufungue macho, ili walioonewa Baba uwafanyie hukumu ya haki katika jina la Yesu, ili waliokuwa na njaa Mungu wa milele washibishe, kwa sababu ni ahadi yako. Walio na njaa wewe huwashibisha, walioonewa wewe Mungu wafanyia hukumu, wewe Mungu wa milele, waliofumbika macho yao wewe utawafungua macho yao katika jina la Yesu. Nafurahi sana na hii Zaburi ya 146, maana tunapoteremka mstari wa 8 inasema ya kwamba Bwana huwainua walioinama, Bwana huwapenda wenye haki. Thank you Jesus Christ. Bwana wewe huwainua walioinama. 2024 kuna wengi Mungu walioinama, kuna wengi sana walipitia magumu Mungu wa miungu, kuna wengine waliopitia mazito, lakini neno lako linatuhakikishia kwamba wewe Bwana unainua walioinama. Pia Mungu unasema wewe unapenda wenye haki, hupendi wadhalimu, hupendi waongo, hupendi waizi, hupendi washerati, hupendi watu wanaoua wengine innocent, hupendi Mungu wa milele. I thank you because this book, this one, it helps me, it helps me, inanisaidia ili nizidi kuwa mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Basi namba 9 inasema wewe uwe Bwana huhifadhi wageni, huwategemeza yatima na wajane, bali ya wasio haki huipotosha. Bwana utamiliki milele, Mungu wako ee Zayuni, kizazi hata kizazi. Atamiliki milele huyu tutakayemtumainia, tutakapomtumainia huyu ambaye hutegemeza mayatima, huyu ambaye ni mume wa wajane, ambaye huhukumu kwa haki, tutakapomtumainia yeye, Jehova Mungu wa miungu atakuwa pamoja nasi, hatakubali tuangamie. 2025 hautaangamia, 2025 hautaangamia, in the name of the Lord Jesus Christ, because yeye anatuashua ya kwamba atakuwa pamoja nasi, yeye atatulinda, yeye atatuonekania. Katika verse 1, katika chapter number 147, Psalms 147 inasema kwamba huwaponya waliopondeka mioyo. In the name of the Lord Jesus Christ, waliopondeka mioyo yao 2024, waliofinyiliwa 2024, Bwana anasema ya kwamba verse number 3, huwaponya waliopondeka mioyo na kuziganga jeraha zao. Kama tumejeruhiwa mwaka uliopita, kama tumepitia machungu, Jehova anasema ya kwamba this 2025 yeye atatuponya, atatufunga majeraha ambayo tumejeruhiwa katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi majeraha ni kiwango gani, lakini ukweli wa mambo ni kwamba anatuahidi asubuhi ya leo kwamba atafunga majeraha yetu. Umejeruhiwa namna gani? Haijalishi, lakini ahadi ya Bwana ni kwamba atafunga hayo majeraha, atakuinua wewe umeinama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo, let us be courageous. Tunapotembelea mwaka huu tusiwe na shaka, tusiwe watu wanalialia, tusiwe watu wameinama. He has promised us that those who are down, he will uplift them in the name of the Lord Jesus Christ. Those who are crying, he will wipe their tears in the name of the Lord Jesus Christ. It doesn't matter. In the name of the Lord Jesus Christ. Haijalishi Mungu huwafunga wote majeraha. Na kwa hivyo mwandishi wa Zaburi akasema, e nafsi yangu umsifu Bwana. Wacha nafsi zetu zikamsifu Bwana mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. 145, Zaburi 145 inasema verse number 4, kizazi kwa kizazi kitayasifu matendo yako. This year, kizazi na kizazi kitasifu matendo yako. Matendo yako ni matendo ya ajabu, ni matendo ya ajabu, ni matendo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Kitayatangaza matendo yako makubwa, kizazi hata kizazi kitayasifu matendo yako na kitatangaza matendo yako. Tutatangaza matendo yako mwaka huu, tutatangaza matendo yako mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi tulikuwa tumepitia mangapi, haijalishi tuliyaona mangapi, haijalishi tulilia kiwango gani, lakini mwaka huu kizazi hata kizazi tutasifu matendo yako, tutatangaza matendo yako katika jina la Yesu. In the name of the Lord Jesus, tutatangaza matendo ya Bwana, maana si matendo madogo, si matendo machache, ni matendo makuu katika jina la Yesu. Oh. And verse number 5 nasema, nitaifikiri fahari ya utukufu wa adhama yako na matendo yako yote ya ajabu. Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako. Tutasimulia Mungu wa milele, tutasimulia matendo ya Bwana mwaka huu, maana ni mambo makubwa ya kutisha, ni matendo makubwa ya kutisha katika jina la Yesu Kristo. Anaweza mambo makubwa. Trust him. Never trust human being. Just trust the Lord. Trust our Lord. He will come and do good unto you. He will come and do mighty things unto you. He will do marvelous things in our life. In the name of the Lord Jesus Christ. We will never cry again. We will not struggle again. He will come and make a way. Oh, where seems no way, He will make the way in the name of the Lord Jesus Christ. He is a wonderful God. Oh, hallelujah. He is a precious King. He is a glorious God. He is a holy God. We worship you, Lord. We give you glory, Jesus Christ. We give you glory, Jehovah Nissi. Thank you, King of Glory. Ooh, Bwana, unaweza. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada Wangu katika Bwana, msaada wangu katika Bwana, msaada wangu katika Yesu, msaada wetu katika Bwana, msaada wetu katika Bwana, msaada wetu katika Bwana. Oh, we give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, Lord. Lord, you are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya asubuhi ya leo ambayo Bwana umeifanya tuje mbele zako tukuabudu. Jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba heri ambaye Mungu wa Yakobo ni Mungu wao na tumaini lake kwa Bwana. Unasema wa kwamba wewe ni Mungu unayewapoza, unayewaponya waliobondeka moyo na kuziganga majeraha zao waliojeruhiwa. Pokea sifa zote na utukufu asubuhi ya leo. Katika mwaka huu wa 2025, Jehova, ni wewe tumaini letu, ni wewe msaada wetu. Hata tutakapotazamia milimani, Mungu wa milele, msaada wetu hawezi toka milimani, msaada wetu hawezi toka kwa wakuu, msaada wetu hawezi toka kwa watu wetu, msaada wetu unatoka kwako Bwana, katika jina la Yesu. Na kwa hiyo tutembeapo katika mwaka huu, Mungu wa milele, tuna imani kwamba mkono wako wenye nguvu, Bwana Mungu wa milele, utakuwa juu yetu katika jina la Yesu. Maana neno lako linasema ya kwamba Bwana, tusije tukaogopa, Mwokozi wa Israeli, maana katika huo mkono wako Mungu wa milele umetushika nao, Jehova Jire. Unasema tusiogope, kwa maana wewe upo pamoja nasi. Unasema tusifadhaike, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Unasema ya kwamba utatutia nguvu Bwana. Unasema Bwana wa kwamba utatusaidia, na Bwana wa Mungu wa miungu, ya kwamba utatushika mkono wako wa kuume wenye haki, na wote waliona hasira juu yetu watataabika na kufadhaika. Watu washindanao na sisi, Bwana wa milele, unasema watakuwa si kitu na kuangamia, ya kwamba tutawatafuta wala hatutawaona, Mungu wa miungu, wale wapiganao na sisi watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliokufanya vita juu yetu. Tunakuinua na tunakutukuza Baba wa milele, maana hilo ni neno lako unanena asubuhi ya leo. Bwana, tuwe tunakutumainia wewe Mungu wa miungu. Bwana, wewe tukuite Jehova Jire, Bwana tukutazamie. O Mungu wa milele, utakuja na kutusaidia. Utafanya majina yetu kuwa mapya, Mungu wa milele. Utabadilisha historia yetu, Mungu wa miungu. Utabadilisha vile tulikuwa tunaitwa, Jehova Jire.
Lord, we honor you. Lord, we give you glory. Lord, we honor you this morning. We magnify your holy name. We lift up your holy name, Jehovah. Jina tulilopewa juu ya majina yote, jina ambalo liko juu ya majina yote. Oh, asante Baba wetu wa milele. Mwaka huu tunaomba kutembea na wewe. Tembea nasi Mungu wa milele. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. God bless you so much. May God do you good. May God bless you wherever you are. Wherever you are watching from, may God be with you. May God cover you with his wings. May God send angels of protection in our life. May God reign in our life. In Jesus' mighty name, may God bless you. May God bless you. May God bless you. Those who are watching me, wherever you are watching from, may God bless you in the name of the Lord Jesus Christ. We thank you, King of Glory. Thank you, King of Glory. Because unastahili Mungu wetu.